Bora nilivyokuona shoga yangu wewe. Nikupe umbea usiojua hapa kijijini.
Umbea? Umbea gani huu?
Kijiji chetu kimevamiwa.
Tumevamiwa?
Eh, ulikuwa hujui?
He jamani, hao hawezi nao mpaka kijijini.
Sasa bora ungekuwa wezi, wangekuibia TV ungenunua.
Kumbe
kimevamiwa na makahaba.
Makahaba?
Huduma ipo. Unachagua hapa, unayemtaka unaruka naye.
Shote shilingi ngapi?
3,000 tu.
3,000.
Mlinde mume wako shoga yangu. Si unajua ugali wa kuungaunga huu. Kaa hapo hapo. Wewe zurura zurura tu na mitaa. Mume wako utambeba.
Mbona haya makubwa jamani? Tutakula kweli kwa staili hii? Asante kwa taarifa, maana nilikuwa sijui chochote kile.
Na utajuaje? Huna shoga, huna rafiki. Kutwa kuzurura na njia. Utajuaje? Yangu ndo hayo tu. Hata nenda zangu kisimani. Nyumbani mume wako kifika saa 12 nyumbani baba. Asitoke kwenda mtilani wala kwenda sijui kunywa kahawa.
Ngoja ni muwahi mume wangu mimi.
Shauri zako.
Oh, Edu. Mwanangu, mbona mawazo nini?
Sasa unanishangaa mimi kwa na mawazo. Mimi nina mambo mengi, lazima niwe na mawazo, lazima niwaze. Mimi ni binadamu. Unaona, lazima kuna vitu nifikirie. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida tu kuwa na mawazo.
Unajua mimi Edu nakuonea huruma sana. Kwa kuwa kuoa. Kwa nini lakini umewahi kuoa?
Wewe una raha gani hizo ambazo wewe unaanza kuniambia tunajisikia raha, sina namna gani? Mpaka mwanangu acha kuzingua babu. Kuoa ni sehemu ambayo ni lazima, ni kitu ambacho kipo. Kuoa ni kitu ambacho kipo. So luka luka, fanya kila kitu unachokijua, lakini point kuoa lazima utaoa. Ikifika muda unaoa tu. Yaani huwezi ukakimbia.
Sema wewe hujui. Ungekuwa unajua kwamba mimi sasa hivi raha ninazozipata, usingekuwa unasema hivyo. Labda nikupe taarifa moja tu. Una taarifa kwamba hapa kijijini kuna mademu wameingia?
Mademu? Ah, acha utani bwana. Ah, mbona ningekuwa nimeshasikia bwana. Ningesikia bwana. Mademu kweli wapo?
Oa, mademu kweli. Unajua ile miundo uliyokuwa unaipenda pendaga ile. Miundo fulani hivi. Namba 8, namba 8, 9 sio 9.
Kafuko bwana, acha utani bwana. Unajua mwanzo hivi anza kuzungumza hapa nilikuwa sijakuelewa. Umeona? Kwa sababu sasa kujua mwenyewe mambo mengi mieyusho. Kwa hiyo nilikuwa sijakuelewa, lakini naona kama maneno yako yana kitu. Hebu nieleweshe mwanangu, naomba dadavulie kidogo ili niweze kuelewa.
Alafu nikushangaze sasa. Na mademu wenyewe 2000 3000 tu kuwapata. Ila wewe haustahili kuwapata, umeshaoa sasa hivi una mke, baba tulia.
Ah, usiniambie hivyo bwana, usiniambie hivyo. Kafuka mimi hata kama na mke, tambua kwamba hivi vitu kwani umesahau bwana? Umesahau? Wewe unajua kabisa mimi hivi tu ndo nimefungia mtu ndani, lakini huko nyuma tulikuwa wote. Ilikuwa ndo mambo yetu. Leo mwanangu unanikataa. Ah, mwanangu na yeye. Fanya hivyo bwana, nielekeze vizuri.
Ah, kwa hiyo tuondoke.
Ni uhakika?
Basi ngoja mimi niondoke kama si uhakika. Ngoja mimi niondoke.
Ah, sikiliza, usipeseme 2000 3000. Mwanangu mimi hela ipo. Wewe tu kama inawezekana mwanangu mimi nielekeze, kama inawezekana, tena ikiwezekana tuende wote.
Sikia. Mimi sasa nikaenda sasa kuna sehemu nilikuwa naelekea. Sawa. Wewe ukipata kama ukipata muda utakuja nyumbani nikupeleke.
We dada, hivi huo ni aibu? Mchana wote ujua linawaka, unavaa mavazi ya ajabu, unavaa nusu uchi, mtoto bado mdogo, halafu we ni mzuri. Kwani usitulie ukapata mume wako ukaolewa?
Wewe usinifurahishe wewe. Unaona kuna vazi la ajabu hapa? Yaani hapa nilipo najiona kama nimevaa baibui. Hata ukweli naenda. Alafu hizo habari za kuniambia mimi mtoto mdogo, una kadi langu la kliniki? Ushawahi kunichambisha wewe? Si unaniona mimi mtoto mdogo? Kamlete mmeo, nimjaribu afu aje kusimulia kama mimi ni mtoto mdogo au ni mtu mzima.
Hiyo njia unaopita sio sahihi, na hapa kijijini nyewe ni wageni, msijifanye kwenu hapa.
Naona una kazi ya kufanya. Tafuta kazi ufanye, sio kufuatilia maisha yangu. Alafu siku nyingine usichobokee watu ambao wajui.
Makubwa jamani, tuwafunge wanaume zetu. Yaani mimi mume wangu akichelewa kurudi, kwanza nakula kofi, afu mambo mengine yataendelea. Mambo yenyewe ndo kama haya. Ee Mungu nisamehe.
Laika, walai hizi raha ulizonipa hata mke wangu hajawahi kunipa raha kama hizi. Kwa kweli leo nimeenjoy sana na penzi lako Laika.
Nimefurahi kusikia hivyo. Alafu kuhusu mambo hayo, mbona mimi ni fundi sana tu. Hivyo siku nyingine ukija utapata utamu kama uliopata leo.
Ha, ama kweli kweli wewe Laika ni fundi. Nimeona ufundi wako. Sijawahi kuona kabisa mwanamke kama wewe.
Anyway, tunakukaribisha.
Usijali, kuanzia leo kijiwe changu itakuwa ni hapa.
Laika.
Sikiliza. Nimekuja hapa kuna kitu nataka nikwambie. Kama kuna mtu katoka mjini na vibuyu kuja navyo huku, tunaomba hivyo vibuyu mviache. Mvichome moto kabisa. Maana haiwezekani kila anayekuja hapa Laika, Laika. Tumekuja kutafuta hela hapa. Hatujaja kung'ang'aa sharubu. Kwa tafadhali natoa tangazo. Kama kuna mtu kaja na kibuyu chake, akachoma moto pale. Hamna alikuja kucheza makida hapa.
Shosti ndo amekuwa hayo. Alafu Emi, mbona mimi nikipata hela tunatumia wote? Kwa sababu hakuna siku ambayo nimekuona wewe umeshinda njaa mimi nikakuacha, lazima nikugee. Sasa mimi kosa langu hapo ni nini?
Sawa, mingi wana njaa utanipa buku buku mbili. Familia yangu nayo huko. Wewe familia yako yenye mavi, yangu yenye povu inahusu. Taarifa ndio hiyo dada. Tumekuja kutafuta hela hapa. Mambo ya vibuyu kila mtu anayaweza. Ila tumefanya ungwana na ujamaa. Taarifa ndio hiyo. Hapa kila mtu kaja kutafuta hela, hajaja kung'ang'aa sharubu. Sijui tumeelewana? Sio mwenzetu tunaonekana special, hamna cha special, hamna cha nini, tunajuana vizuri tu. Kila mtu angeamua kuleta vibuyu hapa, tungeshindana. Tumeviacha mjini, tumekuja kutafuta maisha mapya. Jamani, tufanyeni kazi kwa upendo na ujamaa. Hakuna mambo ya kurogana. Habari mwenzao onekane soko au onekane binadamu, hayo sio mambo. Nimemaliza.
Basi mimi nipo ndani.
Haina shida nayo.
Lakini bado anang'ara, anacheza na maisha kama ni Sahara. Hawajakata tamaa, wanatafuta mwanga hata gizani. Hey. Yeah.
Mm-mm.
Nipe changu kwanza alafu ndo tumalizane.
Nawezaje kulipia chakula ingawa bado sijala? Subiri nimalize kula kisha nitakulipa pesa yako. Wasiwasi wako nini?
Wewe usiwe na wasiwasi kwenye hilo. Chakula mbona kimeshaiva? Mchawi kukilipia tu ndo ukile. Hey. Wewe kaka, yaani mzigo wote alafu ndo umenipa 5,000? Utaniua jamani.
Maji ukishayavulia nguo, sharti ni kuyaoga. Haina budi kuyaoga.
Lakini bado wanang'ara, nacheza na maisha kama ni Sahara. Hawajakata tamaa, wanatafuta mwanga hata gizani. Wanapiga hatua japo dunia imewapa majaribu sana, lakini bado wapo juu, kesho yao inaweza kubadilika tu. Walirudi kijijini kuanza upya, lakini changamoto bado zinawafuatilia.
Usijali, usijali. Relax.
Kaka ona jamani.
Bwana eh.
Ona.
Sasa usijali, usijali. Sasa nisikilizeni. Shida yangu mimi hapa ni huduma.
Huduma ipo unapata.
Sasa nisikilizeni. Mtu mmoja mimi hanitoshi. Nahitaji watu wawili.
Haina shida, wewe mwenyewe tu hela yako.
Yaani mkimsikia mwanaume mashine, basi ndo mimi hapa. Na wamudu wote. Basi ondokeni basi. Toto.
Wanapiga hatua japo dunia imewapa majaribu sana, lakini bado wapo juu, kesho yao inaweza kubadilika tu.